Ushawishi mkubwa zaidi katika maisha yangu na kwa nini? Obvious, siku zote kutakuwa na watu unaowaangalia mbele ambao waliwahi kuiona njia na waliwahi kupita mapema.
Mm.
Mm.
Kama utapita saa 9 mchana au saa 7 mchana, wao walitoka tangu saa 12 asubuhi obviously,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
katika njia ile ndogo ya miguu kutokea nyumbani kijijini kabla hujafika barabara kuu
Mm.
Yeah.
ya kuchukua mabasi.
Yeah.
Mm.
Wapo watu ambao kwa kweli walikuwa na ushawishi mkubwa na ziko sababu. Kwanza, sababu kubwa ni kwamba ni watu waliokuwa na vipawa vya rohoni, walikuwa na knowledge, yani maarifa, ufahamu na uelewa katika neno la Mungu pamoja na vipawa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ah, ndio. Mm.
Wa kwanza ni Myles Munroe. Myles Munroe ni mtu ambaye namcherish forever, ijapokuwa amekufa, ni marehemu, lakini namcherish forever.
Mm. Yeah. Mm.
Ni mtu kutoka Bahamas. Ni mtu ambaye mafundisho yake ni hatari sana, yaani akifundisha unasema huyu jamaa yuko dunia hii kweli eh?
Yeah.
Yaani unaona kabisa ni tofauti, ni tofauti na kuambiwa kunywa chumvi na fruto.
Yeah.
Yaani ni watu wana akili
Mm.
Vitu vina akili.
zilizokwenda mbali sana.
Yes.
Yaani mtu anakufundisha vitu
Mm.
Mm.
vyenye akili jamani, nafikiri mnanielewa
Mm. Yeah,
Mm.
ninachoongea.
tunakuelewa.
Kwa hiyo Myles Munroe ni mwalimu kabisa ambaye nimemjifunza sana kutoka kwake na amekuwa na ushawishi mkubwa kwangu sana, na kwa sababu ni mtu mwenye ujuzi wa neno la Mungu na ni mtu mwenye akili tu, hata akili tu,
Ndio, ndio.
Mm. Mm.
licha hata ya ujuzi wa neno la Mungu, lakini kwanza akili. Unajua kitu cha kwanza kinachoharibu watu, wanakosa kwanza akili.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yaani mtu anawahi kuanza kusoma neno alafu akili hana.
Ana
Mm.
Kwa hiyo unaona akishaanza kukuletea neno ni matatizo tu mtakumbana nayo hapo. Takwambia mkaa huu ni wa upako, yani kwa sababu tatizo lilianza kwenye nini?
Akili.
Akili.
Yeah.
Lakini mtu ukiwa kwanza na akili, akili tu ambayo hata kama mimi hapa GeorDavie nisingekuwa nabii, nisingekuwa mtumishi wa Bwana, ningekuwa nimefaulu katika mambo mengi tu duniani, ningekuwa mbali tu, ningeshika mziki ningekuwa namba moja, ningekuwa mfanyabiashara ningekuwa namba moja, ningefaulu katika kila kitu yeah.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Akili. Cha kwanza ni akili.
Mm.
Akili.
Akili ni kitu muhimu. Biblia inasema jipatie ufahamu katika yote unayofanya, in everything you do get understanding.
Mm.
Wow.
Yes.
Jipatie ufahamu, knowledge ni kitu muhimu katika maisha.
Yeah.
Kwa hiyo Myles Munroe ni mtu ambaye namcherish and will cherish forever.
Yeah.
Mtu wa pili ni Mike Murdock. Mike Murdock ni mzungu huyu Marekani.
Yeah.
Ni mtu mmoja ambaye ana wisdom sana katika kufundisha. Yaani
Ye
Mm.
akifundisha, ye yuko hai, ni
yupo hai.
Yeah.
mzee sana lakini
Yeah.
Mm.
Yeah.
akifundisha anaongea simple tu, yani simple truth, yani vitu ambavyo ni very simple, yani akizungumza alafu amekaa tu anazungumza hivi, unamsikiliza
Mm.
mtu vitu anatoa wapi?
Yeah.
Anatoa wapi?
Yeah.
Unajua kuna mahubiri ya mihemko.
Mm.
Mm.
Mtu anatoka huko anaongea mahubiri ya mihemko, yani mpaka unaona hapa tunapelekwa na roho wa Mungu au mihemko.
Mm.
Lakini kuna akili, yani mtu
Mm.
Yeah.
anaongea vitu amevisoma, kwa sababu Biblia inasema pray in the spirit but also pray with understanding.
Mm.
Mm.
Yani nitaomba katika roho, lakini nitaomba kwa
Katika roho.
Akili.
akili. Kwa hiyo unapofundisha neno katika roho, lakini pia unafundisha katika akili.
Mm. Akili.
Yani hiki kitu ninachowaambia hawa watu kina make sense kweli, hiki kitu
Yeah. Yeah.
Mm.
kinaleta maana, au unajaribu kuwaingiza
Mm.
mkeke mahali ambapo sio kabisa, lakini unaendelea kuwafanya waamini kwamba
Yeah. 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 Yeah.
Mm.
hapo kuna njia ya Mungu, jambo ambalo sio kabisa.
Mm.
Ndio maana wazungu wanatushangaa sana Afrika.
Yeah.
Tuna imani nyingi za ajabu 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 ajabu, mpaka watu Mtu unashindwa kuaminika nchi zingine kutokana na imani zilizoko Afrika.
Mm.
Naona? Kwa hiyo akili ni kitu cha muhimu sana.
Yeah.
Ndio maana mtu akitaka kukufanyia mabaya afanye yote, lakini asicheze na akili yako. Akili ni kitu muhimu kama unayo, lakini kama unayo asicheze na akili yako.
Yeah.
Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema ujinga maradhi na umaskini ni
Yes, exactly.
Eh, ndio maadui.
maadui wakubwa.
Yes. Ujinga, maradhi na umaskini. Ni kweli kabisa.
Mm.
Ujinga ni kitu kibaya sana. Yaani imagine ni mjinga alafu ni mchungaji. Unafundisha watu neno waende mbinguni.
Yeah.
Na kichwani ni una ujinga wa kila namna.
Yeah.
Wewe unaona mtu kanunua gari milioni 300, unasema hili gari lakini haendi mbinguni. Tutarithi sisi Yesu akirudi.
Ah.
Hii akili ya wapi? Hii akili ya wapi?
Yeah.
Wote tunatumia masaa 24 usiku kufanya kazi, asubuhi kufanya kazi, mchana kufanya kazi, jioni, alafu wewe unasema kwamba utataka kurithi kitu cha mtu mwingine.
Yeah. Mm.
Kivipi? Kwa kuna akili ambazo kwa kweli ni za ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo Mike Murdock na Myles Munroe ni watu ambao ni watu ambao wamenifundisha sana maishani.
Mm. Yeah.
Nimejifunza kwao.
Na tunakumbuka hata toka zamani
Yeah.
Yeah.
ulikuwa unamsema Myles Munroe.
Yes.
Tunasema huyu ndo nani? Mpaka ile 2014 alivyofariki.
Yeah.
Lakini maana yeah.
Nilisikitika sana kwa kweli alipofariki, ule msiba ulikuwa ni kama wa kwangu binafsi.
Jamani.
Na si alifariki kwa ajili ya ndege.
Ah.
Ndio,
Ajali ya ndege na mke wake.
Yeah. Yeah.
ndege yake kabisa iligonga cranes zile za vile vyuma virefu vya kujenga kwenye majengo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa mbaya sana wakati anatua, kwa hiyo ilikuwa huwezi kuona, na of course ndege inakuwa na njia zake za kuona, lakini sijui tu ilikuwaje, hali ya satellite ilikuwa mbaya kiasi kwamba walikuwa out of sight kabisa kabisa, wakaweza kugonga.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilisikitika sana, ilikuwa ni
Na ilikuwa alikufa na mke wake.
Na mke
yes.
Yeah.
wake na wasaidizi wake.
Wasaidizi wake walikuwa watu kama 9 nadhani
Yeah.
Yeah, kama
kama
Yeah.
tisa.
sikosei, kwenye ile ndege.
Yeah.
Lakini hapo hapo wale watu wasio na akili utaona waliokuwa hawampendi wanafurahia, sema unaona Mungu amemchukua kwa sababu alikuwa na mafundisho mengi mabaya.
Mm. Ah. Ah.
Kumbe si unajua, hata mimi hapa ningepata shida yoyote, watu wangesema afadhali amepata shida, kwa sababu kuna watu wengi hawatupendi.
Au
Mm.
Watu wengi ukifanya mazuri mengi ujue na maadui ni
Mm.
Wengi.
wengi. Wengine wanatamani wewe ulikufa tangu jana.
Yeah. Oh, yeah.
Kabisa.
Kweli, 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 kweli.
Kabisa.
Lakini kwa neema za Mungu hatuangamii, tupo tunaendelea kuishi na tutaendelea kuishi kufanya mambo makubwa.
Amina. Na tunaona pia wengine ambao labda walitamani labda hata ungepotea au nini. Wakiona pia muda umeenda na haupotei wanarudi tena.
Eh, ndio, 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 ndio.
Ndio, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli.
Mm.
Nilikuwa na mmoja kati ya viongozi wa serikali alikuwa ananiambia, baba, mimi nakushangaa sana tangu nimekusikia nikiwa nasoma mpaka sasa GeorDavie ni yule yule, tena amezidi kwenda juu
Mm.
Amin.
sana kwa level zingine.
Amin.
Watumishi wengi sasa hivi wameisha, yani tangu niliwasikia wakati ule wamefika mahali wamenyamaza, wanafika mahali wananyamaza, wanafika mahali wananyamaza, lakini unaendelea na nguvu ya Mungu na unazidi kusikika viwango vya kimataifa.
Yeah. Mm.
Amen.
Kwa hiyo hii ni neema.
Mm.
Amen.
Mimi nawashukuru, lakini kwa upande niwaambie, nawashukuru watu wa maadui hao wanaitwa wenye majina ya maadui. Mimi nawashukuru kwa sababu maombi yao ndio yamenisaidia mimi kufika hapa nilipofika.
Maombi yao mabaya.
Ah.
Okay, Mungu ameyageuza.
Kwa sababu wanaponiombea mabaya,
Eh.
Mungu anayageuza kuwa baraka.
Mungu si anayageuza yale mabaya yanakuwa mema.
Amen. Amen.
Yeah.
Yes, yani Mungu anageuza yale mabaya kuwa
Yeah.
Yeah.
mema. Kwa hiyo yani kadri wanavyosema ndivyo mimi ninazidi yani yale maombi yao wananisaidia mimi kwenda mbele.
Mm.
Na ni kwa sababu moyo wako hauna hila.
Yeah.
Moyo wangu hauna hila, ni mweupe kabisa, uko safi, uko straightforward.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo huo ni kwa upande wa watumishi kulingana na swali lako, lakini kwa upande wa waimbaji pia nao, kwa sababu mimi kama mwimbaji, kwa upande wa waimbaji yuko Andraé Crouch, naye ni marehemu wa Marekani, Black America huyo.
Mm. Yeah.
Nilipenda sana nyimbo zake kwa miaka mingi tangu nikiwa kijana mdogo sana.
Anaimba vizuri sana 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 kabisa, na nilipenda sana nyimbo zake kabisa. Google tu Andraé Crouch utakutana naye. Lakini vile vile kuna The Winans. Hawa nao nilipenda sana nyimbo zao, ni watu walikuwa wanaimba kwa viwango. Nilipenda sana wengine walikuwa wanaitwa Commissioned, nilipenda sana nyimbo zao, ni all time singers. Lakini pia nimalizie kusema nilipenda pia uimbaji wa Take Six. Waimbaji wa Take Six wanaimba vizuri sana. Ya sauti kwa sauti tu, yani sauti tu peke yake, acapella, contemporary pop, jazz, wanaimba vizuri sana kwa kweli. Yeah. Yes.
Tunashukuru leo ameshare na sisi.
Kabisa kabisa kweli.
Ambavyo tulikuwa tuvifahamu.
Kabisa, kabisa.